Na kabla hatujamaliza kipindi chetu baba, kwa nafasi yako ya ukatekista na nafasi yako kama mwalimu mkongwe, tuzungumzie wanakwaya na masakramenti, hasa sakramenti ya ndoa.
Ndio, ndio.
Maana sasa hivi imeonekana wanakwaya wengi wakati wa komunyo pale, hiki ni chakula, twende twende mezani kwake Bwana, yametulia hivi.
Ye mwenyewe haendi, ye haendi.
Sasa hiyo unaizungumziaje kama katekista na kama mwalimu mkongwe wa muziki?
Ni kweli mimi nichukue mfano wangu. Mimi nilichukua mwenzangu mwaka 77 na wakati huo ni kijana nilikuwa naimba. Sasa nimekaa pale mbele na conduct, lakini wakati twende mezani kwa Bwana tukale chakula, wengi tunafanya hivi, ni kama wanaapisha watu waende kula chakula, we mwenyewe ndio kipika huendi kula.
Uende kula.
Kwa kweli nikaa hii hali katika hiyo mwaka mmoja tu, mwaka wa pili nilikuwa na lazima mimi nikaenda kubariki ndoa yangu ili na mimi niwe mshiriki. Sasa tuna wanakwaya wenzetu tubadilike. Tubadilike kama unaishi na mwenzako, kama mnapendana. Kwa kweli bariki ndoa yako ili ushiriki kile unachokitamka kwa mdomo wako, basi nawe ushiriki. Sadaka tunatoa, lakini ukaenda kukumunika hatwendi.
Atwe.
Kwa kweli inakuwa kitu kizuri. Kuna parokia fulani nasikia mababa wanakuwa wakali kweli kweli, kwamba mpaka wengine walivunja baadhi ya kuwafungia wanakuwa kwamba mwanamke ndio mfunga ndoa ndio kaa pembeni, mwanamke ndio mjafunga ndoa hapana, kaa pembeni.
Ya kwaya.
Baada ya kwamba nyinyi kwanza mnasimamishwa kwaya, muende mkafanye mashauri ya kubariki ndoa yenu, afu baadaye mje muendelee na kwaya.
Mtarudi.
Basi mahali fulani wengine wameelewa, lakini mahali kwingine kwa kweli akaona mtu anashawishi na wenzake, inakuwaje mnaendelea kuimba? Acheni kwaya bwana, acheni kwaya. Kumbe kile ni kiburi. Kile ni kiburi. Kwa kweli lazima ujikubali kwamba ni mkosefu na ili na utubu ili upate msamaha dhambi yako.
Na utubu.
Kwa sababu ni wazi tunaona kwa nini wewe mke unaishi naye, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, bado hamjapendana tu, una shida gani?
Bado mnachunguzana tu.
Unachunguza naye uchunguzi wa nini? Umeona? Kwa hiyo afadhali ubariki ndoa yako uwe huru.
Asante mwalimu kwa ujumbe huo, tunakushukuru.